Basi acha nipambane nacho nione nitakapofikia. Kwa kweli kama uliona, niliona niko kwenye nyumba ya kupanga na mazingira yangu yalikuwa kweli magumu, basi ikabidi niendelee kujibana na mimi nipate japo leo sehemu yangu niite mama mwenye nyumba, hata kama si nzuri sana, lakini nashukuru wewe ndio umenifanya nionekane leo. Kwa kweli nina furaha kwa kweli, siko kama vile ulivyoona mwanzo, ni wewe ndio umesababisha. Yaani naomba Mungu aendelee kupigania na uendelee kuwasaidia na wengine na wengine zaidi ambao unakuta wenye uhitaji, na wale wenye uhitaji pia wakutie moyo, sio ukiwa unampa kitu mtu anakuwa akithamini kile kidogo kidogo, ni kikubwa zaidi kikiweka vizuri. Mimi nashukuru sana, ni sana mwanangu sana. Asante.
Lakini pia ukiacha nyumba hizo zaidi ya 100 ambazo tutakuwa tunazimalizia finishing zake, niseme pia kwa siku zote mcheza kwao hutunza bwana, hutunzwa, mcheza kwao hutunzwa. Amekuwa Tandale, nitazunguka, nitakuja Madale, nitaenda kaa Mbezi, nitakaa wapi, hata Masaki nitakaa. Nitanunua vinyumba Sauzi, nitanunua nyumba Marekani na sehemu zingine, ila Tandale patabaki kwa nyumbani kwangu na patabaki kuwa ndio mizizi yangu, kwa sababu ndio kumenifanya na kunilea nikawa mimi. Tandale pia muda si mrefu nafikiri timu pia Coral Paints itakuja huko, kwa sababu nataka ule mtaa wote wa Tandale, ule mtaa wangu wote ule, zile nyumba zote zile zipige rangi nizimalizie. Mtaa wote wa Tandale, ile Tandale ile nyumba zote nizipige rangi nizimalizie kisasa, kama miongoni mwa shukrani zangu kwa kunilea, kunikuza. Nimecheza na watoto wenzangu pale, nimekuwa nao, wazazi wao wamekuwa kama wazazi wangu. Nikamwambia Coral Paints, licha ya nyumba nyingi ambazo tutaenda kuzipa, kuzimalizia, kuzifanyia finish na kuonyesha nguvu ya rangi, lakini pia nikaomba kwa upendeleo nguvu ya rangi pia ikafanyika ule mtaa wote wa Tandale pale, kama shukrani yangu ya kunilea kufika hapa na mpaka kukutana na watu kama Coral Paints. Asanteni sana.